Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ndiye asili ya neema na baraka zote za mbinguni. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikohani upende kubariki kikanisa hiki kidogo cha kumwabudu Yesu wa Ekaristi daima, kilichojengwa hasa kwa ajili ya kusali na kuabudu, ili kila wakati waamini wako, watoto wako watakapokuwa wanafika hapa kusali na kukuabudu, waweze kupokea kutoka kwako mwanga, upendo, huruma, baraka na hekima, na hivi tunu hizi za mbinguni ziweze kuwasaidia na kuwafanya daima wawe hai zaidi na zaidi katika imani, matumaini, mapendo na mapendo makubwa zaidi kwako. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu aliye Roho wa sala na ibada achochee daima ndani ya mioyo ya waamini hawa wako hamu na juhudi kubwa zaidi ya kufika mahali hapa mara nyingi kwa nia ya kusali, kukuabudu, kukusikiliza wewe, na hivyo waweze kuinuliwa zaidi katika mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Na sasa tunafungua rasmi kikanisa hiki cha kumwabudu Yesu wa Ekaristi daima. Tunaanza na tangu asubuhi mpaka jioni, na baadaye tukiona mambo yanaenda vizuri itakuwa ni masaa 24 mchana na usiku. Makofi na vigelegele. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye chanzo cha utakatifu wote, kwako wewe tumepata mkate wa kweli kutoka mbinguni. Tunakuomba uibariki, bariki mahali hapa Yesu wa Ekaristi atakapokuwa anakaa, ili kwa tendo hilo la kumwabudu mwanao aliye nafsi hai katika Ekaristi Takatifu uendelee kutuunda na kutuongoza daima katika umoja wa kweli na kutufungamanisha kabisa na fumbo la wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Hapa mnahitajika msalaba, eh? Hapa msalaba huo.